Utaona vijana wenye furaha katika kushiriki kwenye shughuli za uchumi wao pale tu ambapo wametengenezewa mazingira mazuri na wezeshi. Na nini kinafanya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tunaangalia changamoto mbalimbali zinazowakumba na zinazowakabili vijana katika sekta na nyanja mbalimbali, zikiwemo changamoto za ajira, ukosefu wa usawa katika kufikia fursa mbalimbali na huduma za afya, lakini pia huduma za kijamii, lakini pia masuala ya uzazi, afya ya uzazi pamoja na kijinsia. Huko ndio unaweza ukaona kuna manyanyaso mengi ambako yanatokea wakati mwingine kwa vijana. Kama vijana hatupaswi kufikiria kwamba kuna watu ambao watatuletea mabadiliko. Mabadiliko tunayafanya sisi na lazima iwe positive change. Na huo wajibu tunao sisi, na ni wakati ni sasa. Na mabadiliko yenyewe ni sisi wenyewe. Kwa hiyo popote pale tunapoangalia katika mifumo ya uendeshaji wa serikali, lakini pia masuala ya sera, tunategemea zaidi.
Tumeona kupitia mradi huu tunatarajia kwamba tunafikia malengo matatu. Lengo la kwanza kabisa ambalo tunaona kwamba litasaidia kuhakikisha vijana mazingira yanawekwa sahihi katika sera na mipango na miongozo, kuhakikisha vijana wanashiriki na kufanya maamuzi yanayowahusu moja kwa moja wao kama vijana. Kwa hiyo ndio lengo la kwanza, kuweka mazingira sahihi au mazingira wezeshi katika nyanja ya siasa, nyanja ya sheria, nyanja ya sera, nyanja ya miongozo, kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa, wanapata uwezo, ushirikishwaji katika kufanya maamuzi ambayo yanawalenga ya afya, ya maisha, ya elimu, kazi kwa ujumla. Kwa lengo la pili la mradi huu ni kuongeza uelewa na nguvu ya vijana katika kufanya maamuzi sahihi kuhusu miili yao na maisha yao kwa ujumla. Kwa hilo ndio lengo la pili. Tumesikia pale kuhusu masuala ya comprehensive sexuality education, tumesikia masuala ya kuongeza uelewa zaidi kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo mradi huu unatarajia kuongeza nguvu, knowledge na skills za vijana kuelewa kuhusu masuala ya afya ya uzazi kwa ujumla na pia uwezo wao na maamuzi katika miili yao.
Niseme tu kwamba leo nimefurahi sana kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye uzinduzi wa mradi huu wa SYP, ambapo ni matarajio yangu kwamba masuala ya watu wenye ulemavu, vijana wenye ulemavu yatakwenda kuguswa katika jamii ngazi mbalimbali. Kama tunavyoelewa, vijana wenye ulemavu tunakumbana na changamoto mara tatu zaidi ya vijana wasiokuwa na ulemavu. Toa wito kwa jamii kwamba wamuone mtu kutokana na uwezo wake na sio hali yake, wamchukulie utu wake na sio kumhukumu kutokana na hali yake. Unaweza ukamkuta kijana na ulemavu ukamhukumu kwa ulemavu wake, lakini pengine ana uwezo kushinda hata yule kijana asiyekuwa na ulemavu ambaye kwako wewe unamuona ana uwezo zaidi. Kwa hiyo jamii kwa ujumla isituhukumu kwa haki zetu, watupe nafasi kwenye masuala mbalimbali tuweze kufanya maamuzi kuanzia yetu sisi binafsi na maendeleo yetu, lakini pia ndani ya familia zetu, kwenye jamii na serikali kwa ujumla.
Huu ni mradi ambao unaenda kuwapa nguvu vijana na kuwakumbusha nafasi yao na potential zao katika kutimiza malengo yao. Na mimi nimepata mwaliko kama kijana, lakini pia kama mtumbuizaji wa usiku wa siku hii, na nimeshukuru kwa sababu pia nimekuwa nikifanya shughuli mbalimbali za kijamii kama kijana, na napenda kutoa wito na kuambia vijana wenzangu kwamba ule muda wa kusema kwamba vijana tunahitaji kushirikishwa, vijana ushapita. Vijana tuko tayari mbele, tuko kwenye usukani.